Kwa Bwana wetu. Appreciate the praise and worship team kwa makofi mazuri wanapoenda kuketi katika jina la Yesu. Salimia watu wawili watatu, mwambie lazima utabarikiwa. Shetani apenda asipende, kubarikiwa ni lazima. Haleluya. Mwambie uko hapa kwa bure, uko hapa na makusudi. Hello, you are here for a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana. I want to appreciate the priest of the house, my brother Innocent. Asante kwa ajili ya tunuku hii. Na appreciate mtumishi wa Mungu ambaye amepata kutuhudumia. Ni wakati mwingine mzuri tunapoenda kusikiza neno la Bwana, alafu kutoka pale tutarudi katika huduma, then tuweze kuombea watu na tuseme kwa leo tufungie hapo, ndio tuweze kukutana hapa katika siku ya kesho. Kama uko na Biblia yako, ningependa ufungue katika kitabu cha Yeremia mlango wa 11 mstari wa 18, 19 na mwisho mstari wa 25 ambao ni mstari wa mwisho katika hiyo ni 23, sorry, mstari wa 19. Hapo ndio ujumbe wetu utatoka, lakini kwa ajili ya kuelewa tutasoma kuanzia mstari wa 18 hadi 23, na Biblia yangu ni katika New Living Translation. Then the Lord told me about the plots by my enemies were making against me. I had been as unaware as a lamb on the way to the slaughter. I had no idea that they were plotting to kill me. "Let's destroy this man and all his words," they say. Let's kill him so his name will be forgotten forever. Rudia 18 and 19 ukisoma pole pole.
Tena Bwana akanijulisha haya,
Tena Bwana akanijulisha haya,
nami nikayajua, ndipo
nami nikayajua, koma. Ndipo baada ya kujua,
aliponionyesha matendo yao.
Aliponionyesha matendo yao, hakukuwa anajua, lakini Bwana akamjulisha na akamfunulia alipoangalia matendo yao. Ehe.
Lakini mimi nalikuwa kama mwana kondoo mpole
Lakini nikawa kama mwanakondoo mpole
achukuliwaye kwenda kuchinjwa,
anayechukuliwa machinjoni kwa slaughter,
wala sikujua ya kuwa
na sikujua ya kuwa wamefanya njama ama mashauri kinyume changu, wakisema,
wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda,
tuharibu mti, wewe mzazi, pamoja na uzao wako ambao ndio matunda,
na kumkatilia mbali atoke katika nchi,
na kukukatilia mbali utoke katika uso wa nchi,
katika kwa walio hai,
katika ya wale walio hai,
ili jina lake lisikumbukwe tena.
ili jina lako lisikumbukwe tena. Sema amen. Angalia mwenzako, mwambie jina lako lazima litasikika,
Jina lako lazima
mazao yako lazima yataonekana, wapende wasipende, wazoee kukuona maeneo kama oxygen, maana hakuna mahali unaenda. Alo, ukiona huyu hajui kupokea, geukia wa kushoto, mwambie wazoee kukuona area. Me to the slaughter. Kwa Kiswahili, nani anayenipeleka machinjoni? Hapa Kisii Town kuna kichinjio. Kazi ya kichinjio, ng'ombe ikienda huko ni kuambiwa haleluya, amen. Ni nini inafanyikanga huko? Iwe ng'ombe imeenda huko, Iwe mbuzi imeenda huko, iwe kondoo imeenda huko, mambo yake ni kumalizwa. Hello? So unaposikia a slaughter is an evil altar of witches and wizards. Unaposikia machinjioni, hayo ni madhabahu ya wachawi na waganga, ni madhabahu yaliyo maovu, na kazi yake ni kumaliza hatima za watu, ni kuangamiza ndoto za watu, ni kuharibu mipango na maono ya watu. Lakini naamini naongea na watu ambao wananisikiza, hakuna atakayeweza kugandamiza maono yako, hakuna atakayeweza kumaliza mpango wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ambia mwenzako, mipango ya Mungu na makusudi yake hayawezi yakazuilika, lazima yatimie. Wapende wasipende, waruke juu, warudi chini, waende kwa bahari, they can only delay, lakini gari itang'oa nanga. Ambia mwenzako, popote ulisimamishwa, ng'oa nanga, songa mbele. Gari kusimama si eti safari itaendelea. Inaweza kuwa inasimama kucheck engine, inaweza kuwa inasimama kuongeza mafuta, na baada ya hapo tena unangurumisha, unaendelea. Ambia mwenzako, naona ukiendelea mbele, hata kama walijaribu kuzuia isifanyike, Mungu anafanya jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Mahali tumesoma inazungumzia kuhusu nabii Yeremia. Yeremia alikuwa ameitwa na mwito wa kinabii na akawa anatoa unabii juu ya wafalme, juu la taifa la Israeli. Na kuna wafalme hawakufurahishwa na kile alikuwa anatabiri, na kwa hivyo wakapanga njama ili ya kwamba amalizwe, asiwahi toa unabii tena. Kama vile ndani yako kuna kile Mungu amekuitia ufanye, kuna kile Mungu amekupangia utatimiza katika maisha haya. Yende ikawa kunaye anaweza angalia akaona wivu, akasikia vibaya na akasema hiyo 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 haitatimia. Bwana amenituma mchana wa leo nikutangazie na nikutabirie, hakuna atakayezuia chochote kile Mungu amepanga kifanyike katika maisha yako, katika ndoa yako, katika watoto wako. Lazima it shall come to pass in the name of Jesus. Wangapi wanaamini hakuna kimtu ama kachawi ama kaganga ama yeyote mwenye wivu? Hata vile tumetabiriwa hapa, kuna wengine hawasikii vizuri, wanasema hiyo haitatimia. Ambia mwenzako, ukitaka ikuendee vizuri, kubaliana na mimi mapema, maana ukisimama kwa njia ya Mungu wewe ni kizuizi, Mungu atakuondoa. Ambia mwenzako usimame njia ya katapila. Katapila either uiondokee ama ipite na wewe. Ambia mwenzako either wachawi wakuondokee, adui zako wakuondokee, ama upite na wao, maana you have a mission to accomplish. Mimi nasemanga hivi, na hivyo ndivyo naamini, you cannot stand on my way. Huwezi. Kile Mungu amekusudia lazima kitimie. Lazima kitimie. Atakayesimama kwa njia yako na kuinua mkono hivi na kusema hautapita hapa, hiyo nabii itatimia, yeye ni mwongo. Lazima itatimia katika jina la Yesu. Kama unaamini simama, inua miguu, sema haleluya. Kama uko na miguu simama, sema haleluya. Unajua unaweza kaa mpaka ukakaliwa. Ambia mwenzako, shake yourself. Feel yourself. Waambie niko area. Wapende wasipende. Na mpango wa Mungu juu ya maisha yangu lazima utimie. Wapende wasipende. My time has come. The time is now. The month is this month.
The year ni 2024. Lazima kitatimia katika jina la Yesu. Shout hallelujah! Unaweza keti chini kidogo. Usikubali kama mwana wa Mungu yeyote kukatisha ndoto yako. Usikubali yoyote kukuambia kwamba haiwezekani. If you can dream it, you can have it. Wakiangamiza ndoto moja, ota tena. Yusufu alizuiliwa, lakini kile walikuwa wanazuia wakidhani ndio mambo inamuishia, kumbe ndio wanamsukuma haraka kuingia katika destiny yake. Ambia mwenzako, chochote wanachokufanyia hawakufungi, wanakuharakisha uingie katika maeneo yako, uingie kwenye ndoto yako katika jina la Yesu. Ukirushiwa mawe, jengea hayo mawe. Don't complain. Ondoa malalamiko katika kinywa chako, na ndio Mungu wako aonekane vizuri. Lazima changamoto sikuje. How can you know God is a deliverer until he delivers you? How can you know God is a healer until he heals you? Ambia mwenzako, changamoto sikuje, maana pasipo na majaribu hakuna promotion unaenda. Hata vile tamu ilifungwa, watoto lazima walikalia mtihani, akaambiwa umepata hii na hii. Ambia mwenzako, challenges are good. Hapo ndio Mungu wangu anajulikana. Wacha kulalamika, wacha kujihurumia. Ambia Bwana, neema yako initoshe, nitapambana mpaka kieleweke. Mimi kama kuna wakati nimeona Mungu katika maisha yangu ni wakati vita vinapokuja. Hakuna vita nimepigana nikabaki the same. Every battle I've conquered, I've always seen promotion in my life. Zakatakabayanda. Hey! Ambia mwenzako, pastor nakutia moyo. Kama ameshinda, hata wewe unaenda kushinda. Haijalishi kile unaona, angalia mbele. Kuna mazuri mbele ya hilo jaribu, kuna mazuri mbele ya hiyo kilio. Sema yes. Nikikwambia vile kanisa la Busia limezaliwa ni kwa sababu ya vita. Mume zako vita. Huyo mtu hapa ananawiri, anakuwa, wakadhani ni sadaka inafanya niishi. Nikapelekwa mahali hakuna hata kanisa. Mbona mwenzako ukiwa chemichemi, kila mahali unaenda, hata kama ni jangwa, maji itachipuka, mito itaonekana. Yakatakabayana. Ambia mwenzako, put me anywhere. Lazima kitaeleweka, lazima itajulikana kunaye mtu wa Mungu hapa. From there, in less than 2 years, I was too comfortable in my comfort zone until kiota ikafurugwa. Hapo ndipo nikaelewa Mungu katika hii vita unataka nini. Kumbe Mungu alikuwa anataka nianze huduma. As I speak right now, we are heading 300 people in less than 2 years. Last Sunday Mungu alisaidia. We managed to make a fundraising, tukanunua ploti mbili bila deni. Ambia mwenzako, who is this God? Aya kata na kuanzia Januari. Aya ya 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 ya. Kuna cathedral inajengwa. Ambia mwenzako, na bado ukizuiliwa hapa unatobolea njia hapa. Wakikufinyilia hapa, tokea pande nyingine. Kwa vyovyote vile lazima you will win. Sasa kama singaliondoka, kama singalifurugwa, kanisa halingekuwa shamba. Can you imagine within 2 years we have 3 plots now of the church. Wewe mwenzako plot 3.
Zaidi ya milioni 2 owned by the church, na bado zingine zinakuja. Ambia mwenzako, your time is coming. Waliokukejeli, waliokudharau, wakafikiria umeisha, wakafikiria utakuwa na sauti tena, wakitaka kulifuta jina lako, wataona na macho yao. Mika inasema, ako wapi adui yangu aliyenicheka akauliza Mungu wako yuko wapi? Utawakanyaga kanyaga kama matope. Usifurahie adui yangu, ijapo nimeanguka nitainuka tena. Kusimama sio mwisho, inaweza kuwa ni koma, bado ninaendelea. Wangapi wanahisi kuendelea? Wangapi wanaona hiyo miradi ikikamilika? Wangapi wanaona hiyo ndoto ulio nayo ikikamilika katika jina la Yesu Kristo? Yeremia akaonewa wivu kwa kile Mungu aliweka ndani yake, na wakasema hatafanya unabii tena. Wakafanya njama, na yeye hakujua hadi Mungu alipowafunulia matendo yao. Ambia mwenzako, kuanzia siku hii Mungu anaenda kukufunulia matendo ya maadui zako, mipango yao juu yako, mipango yao juu ya familia yako, mipango yao juu ya kuendelea kwako. Na anapokufunulia usinyamaze. Yeremia alinyamaza, kanyamaza kama mwanakondoo anayepelekwa machinjoni na hakuongea chochote. Na wakasema tutaangamiza mti pamoja na matunda yake. Matunda ni kile kinatokana ndani yako, kile kimezaliwa kutoka ndani yako. They are not only targeting you, they target you and the fruits of your womb na chochote kile kinatoka ndani yako. Na kisha wakasema tutalifuta jina lake lisikumbukwe milele na milele. They can say this is a church. Mama zako, they are saying a church. Hivi karibuni kitaeleweka. It is going to become a church. Not just a church, but a mega church. Ambia mwenzako usijidharau katika mwanzo wako mdogo, ijapo ilikuwa ni mdogo, mwisho wako utakuwa ni mkubwa. Hello? My brother, you had three speakers. What happened to one? Had a problem. Nimesikia nikiwashwa nikiwa pale chini. And I want people, hii ni interlude, ambia mwenzako ni kutap into blessings. Na strain kwa sababu there is supposed to be a speaker ya kumonitor kuniletea hapa. Bwana Yesu asifiwe. How many can join me to buy a speaker? It is only 25,000. Kwa hiyo 25, I give you 5,000 now. 5,000 leo nakupa. Simunipe 20,000, mtashindwa. Nipe kwa haraka. Hata kama una utasema tukupe wiki 2 mlete. Speaker moja iwekwe hapa. Next time nikija sitaki kustrain sauti. Hello? Nani ako tayari anasema hata mimi pastor nitakujoin? Sijaongea na yeye, nimesikia naimizwa nikiwa hapo chini. Speaker ni 25,000. How much will you give? 2,000. Imefika 7. Nani mwingine? Yes, madam. 1,000 imefika 8. 1,000 imefika 9. 1,000 imefika 10. 5,000 imefika 15. Joyce, 500 imefika 15,500. Yes. 1,000 hiyo ni 16,500. Plus this 5, 17.
Mtumishi 2000, 19,000, 1500. Wengine lazima wataka baraka. 15, 2500, imefika 25, si ndio? 3000, 28,000, 29,000. Tunafunga. Yes. 29,500. 1,000. 30,500. 1,000. 31,500. Kama umesema pesa, kimbia hapa mbele. Mtunga tena. Hapana. Kile umesema kwa kinywa chako na utimize. Bwana Yesu asifiwe. Ikuje speaker pamoja na standi yake. Bwana Yesu asifiwe. Si hapo ni sawa? Nimesikia nikiwashwa hapo. Unajua mimi neema yangu ni kwamba nikisukumwa, nikikosa kufanya kitu, Mungu anaweza chukua hiyo pesa kwa njia nyingine. Inua mikono yenu juu. Shikana tunene jambo. Lakasatakabayala. Shandelele zikatabayata. Baba, katika jina la Yesu, kwa vile wameconnect in the spiritual realm, kusimama kwa ajili ya speaker in your house, simama katika maisha yao. Popote walikuwa wanangojea pesa, tunazifunguisha zikafike mikononi mwao. Ndoto yote waliokuwa nayo na itimie, lolote lilizuiliwa likaachiliwe, baraka zionekane wanapotoka, wanapoingia, wakauone mkono wako. Hawatatamani chochote kizuri wakakikosa, wakakipokee. Inua watu wakawekee pesa katika mikononi mwao zaidi ya vile wamefanya, wasiwaishiwa, ili wakaona uaminifu wa kusimama na kazi yako. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hawa. Wakumbuke na uzao wao kwa kazi ya mikono yao. Aya katakabayala shanda labasekete. May God bless you, my dear sister. God bless you. Mungu akubariki. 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 God bless you, madam. God bless you. God bless you. Unlock every closed door in your life. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. In the name of Jesus. Rudi mkae. Rudi. Nani anaweka hii pesa? Yeremia wakasema hautatoa unabii. Vile wameapa wakisema hautafanya biashara, hautajenga ukamaliza, hautakaa kwa hii ndoa, watoto hawatasoma, hautaoleka, mtoto utapata. Ambia mwenzako hiyo yote ni uongo. Your God anageuza mambo upside down. Kile wamepinga ndicho Mungu anaenda kufanya kwa haraka. So wakasema lazima tumumalize na tuondoe jina lake katika uso wa nchi. Zaidi ya yote, Yeremia hakukuwa na habari. Alikuwa anaona wanacheka na wao, anafikiria ni marafiki, lakini kumbe ndani yao they were wishing him dead. There are so many evil things that have been planned against you, but you don't know. Today, may God reveal every hidden plan by the enemies in the name of Jesus. Ambia mwenzako chochote kimepangwa kinyume chako na ujui, Mungu akufunulie kuanzia siku ya leo.
Ujue adui ni nani, ujue kile kimepangwa ni kipi, na unapojua usinyamaze, ingia katika maombi, kataa, kanusha in the name of Jesus. They will not cut you off with your fruits. Tunakuta watu wamesoma, wako na degrees, no job. Mtu amefaulu, kama amepata ndoa, hakuna mtoto anaonekana. That's like fruits zimekatwa. Mtu unafungua biashara, hauoni faida. Unainua watoto, unalea watoto, lakini huwezi ona faida yao, huwezi ukafaidika. They become a liability to you. Ambia mwenzako, hiyo inafika mwisho kuanzia siku ya leo. Kama Mungu alikubariki na watoto, watakuwa baraka kwako katika jina la Yesu. Kimasomo watabarikiwa, kimaisha watabarikiwa. Chochote kile utaanzisha lazima kikamilike na uone matunda. Neno lasema katika Proverbs, na kila kazi na iwe na faida. Who is that making you to labor without seeing profit? Salimia mwenzako, mwambie kuanzia siku ya leo, kwa kila kazi unayoifanya pata faida, ona faida. Hakuna atakayefunga faida yako. Ikiwa walisema utalabor in vain, the devil is a liar. Utaona faida yake. Kusoma kwako mtoto, utaona faida yake. Digrii yako itakuwa mia pepa, itasababisha jambo. Haleluya. Yeyote anayeinuka juu yako ili usiwe na jina, wacha Mungu ainuke juu yake katika mchana wa leo. Wacha Mungu afuruge maisha yake. Anayefuruga watoto wako na wake wafurugwe. Anayefuruga kazi ya mikono yako na yake ifurugwe. Anayefuruga ndoa yako na yake ifurugwe. Anayefuruga huduma yako na yake ifurugwe. Anayefuruga kipawa yako na Mungu afuruge iliyo yake. Hawatakufuruga waende escort free. Mitego wanaokutegea itawanasa wenyewe. Mashimo wanaoyachimba watatumbukia wenyewe. Aya katabalaba. Magonjwa wanaokurushia itawanasa wenyewe. Umasikini wanaokutakia, watoto kutosoma, umasikini ndio sehemu yao. Watoto wao ndio hawatasoma. Sema reverse to sender. Rudishia wenyewe. Anayesema mradi ulioanza usikamilike, warudishie yao ndio itakamilika. Yako lazima ikamilike kuanzia siku ya leo. Ndoa yako lazima isimame. Elewa, hawatakuleta machinjoni physically. Hawatakushika hivi na kukuleta kichinjioni. Watachukua what comes from you. Mtu anaweza jifanya na kuomba pesa, mwingine anaweza chukua kitabu cha mtoto, mwingine anajifanya anafili nywele yako, kumbe anachomoa kanywele. Kuna watu hapa uliwahi guzwa na mtu kichwa tu, vile alikuguza tu na kichwa kikaanza kukugonga papo hapo. Elewa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakupeleka hivi in person physically, they take what belongs to you. Wanasema hii nguo ni ya fulani, hii nywele ni ya fulani, hii kitabu ni ya mtoto wa fulani. Na kwa sababu yeye hana tofauti na kile kilicho chake, sasa wananenea kilicho chako. Kama ni pesa iliyotoka mikononi mwako, wanainenea. Inua mkono wako juu, sema chochote changu kilichochukuliwa katika machinjioni, Baba, katika jina la Yesu, kwa hiyo madhabahu yao, kwa hiyo machinjio yao, kwa hiyo maili zao, kwa hiyo manyoka zao, kwa hiyo manyang'au yao, kwa hizo mburukenge zao, kwa hiyo majini yao.
Achilia radi ya Roho Mtakatifu, tunayalipua manyoka hizo zikufe, wanyama hao wakufe, majini yao ikufe, na kilicho chako ninachukua, ninaregesha pesa, naregesha uponyaji, naregesha kuinuliwa, naregesha mjengo, naregesha masomo ya watoto. Sema amen. Look your neighbor, mwambie whatever kilitoka kwako na kikapelekwa mahali, wewe ulifikiria unapeana kwa uzuri, kumbe ukujua wako na njama. Mungu anakiondoa mahala pale. Chochote walinenea hiyo kitu waliochukua chako, tunanena the contrary. Kama walinena failure, nanena success. Kama walinena umasikini, nanena utajiri. Walinena kutoinuka, ninanena kuinuka. Hey! Yeyote kitu yako iwezi jipeleka. Sijawahi ona ng'ombe inajitema yenyewe kwenda kichinjio. Eti leo nataka kwenda kuchinjwa. Lazima kuna mtu ameshika kamba na anasukuma. Iwe ni kondoo, iwe ni mbuzi, hata kama ni kuku, kuna mtu anaichukua. Bwana Yesu asifiwe. Kando na kilicho chako kuchukuliwa, kuna mtu anakichukua. Inua mkono wako juu. Sema, yeyote anayepeleka chochote kitokacho ndani yangu kwenye madhabahu ya giza, Baba, natangaza akutane na ghadhabu yako, akutane na Roho Mtakatifu, ninamharibu akiwa njiani kwenda kwa uganga, asifike katika jina la Yesu. Njia zote zimukatae. Sema amen. Ndio Isaac apelekwe kuchinjwa, Abraham alimpeleka. Halo? Ndio Yusufu ajikute ako Misri, ndugu zake walimpeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu asulubiwe, Judas alimtoa. Nani huyo anayekutoa? Nani huyo anayepeleka kilicho chako katika madhabahu ya giza? Akutane na moto wa Roho Mtakatifu, akutane na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia Yohana 7:35, tunaona Yesu anawindwa na Wayahudi kumalizwa, na kisha wanasema ataenda wapi ajifiche mbali na sisi tusimpate? Ambia mwenzako, yeyote anayekutafuta popote unaenda na amevao, ameweka kiapo, hawatakuacha mpaka wakumalize. Bwana, hiyo kiapo yao warudie katika jina la Yesu. Sema amen. Eti ataenda wapi ajifiche na sisi? Ataomba maombi gani ndiyo tusifanye kile tunataka kufanya? Ambia mwenzako, jioni ya leo kinaenda kueleweka. Mbivu na mbichi itaeleweka katika jina la Yesu. Kati ya haya madhabahu na madhabahu yao, ni madhabahu gani yatashinda? Lakini mimi ninaona madhabahu haya yakicarry the day over the altars of your enemies, over the altars of witches and wizards. They will bow down. Madhabahu yoyote yaliyozingira kanisa hili na yako na kujivuna na kusema sisi ndio wenye, hey, sema wenye, hey, tunayaangusha. Angusha hayo madhabahu, angusha madhabahu yao, angusha madhabahu ya wachawi, angusha ya waganga, angusha ya maadui. Natangaza madhabahu ya kuinuliwa juu ya mlima, yaonekane na wengi, Zionekane, baraka zisifike, mazuri yasifike. Wakati ni sasa, wakati ni sasa. Mwenzako, the time is now. Lazima watakuona, wataona huduma hii, wataona kile Mungu anafanya, wataona, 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 wataona. Hey. Unaweza funika jogoo ukaifunika na besini, unaweza ukaichimbia shimo ukaiweka na bora iko na uhai. Umesikia imewika? Confirmation. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani nimekamilisha ujumbe wangu. Wakati wake ikifika, lazima utasikia pa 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 pa. Ambia mwenzako hata wakufunike. When your time comes, watasikia pa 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 pa. Pesi yao itapigwa huko na kisha utawika na kunguruma. Sema my time has come. Wakati wangu umefika. Wapende wasipende. God makes things good at his appointed time. Walipokufunika wakadhani wamemaliza. Hawakumaliza kuwika ndani yako. Kila walichange ni maeneo. Bora uhai iko, kuwika ni lazima. Bora uhai iko, kuwika ni lazima. Wangapi wanasema lazima watawika? Kibiashara mtawika, kihuduma mtawika, kimasomo watoto watawika, kindoa mtawika, kila maeneo. Patia mwenzako mwambie pongezi. Tutawika. Mimi naambia watu, a time is coming in this nation. Nimesema katika taifa la Kenya, na sio taifa la Kenya peke yake, hata na mataifa ya nje watatambua kuna kijana ya Omoke ambaye anahubiri. Eh? Sema eh? Kama Busia imekubali, sembuse Kisii. Shake yourself. Hebu jiangalie. Jiambie pongezi. This is the last time you look yourself like this. Jiambie, hii ndio mara ya mwisho unaonekana hivi. From now on, you are better than now. Kesho yake you shall be better than then. Every day utakuwa better, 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 better. Sijui kama unaelewa kile mimi naelewa. Uliza mwenzako, unaelewa kile pastor anasema? Ama una float? Kama uelewi, shauri yako. Kama ushikanishi, shauri yako. Lakini mimi niunganisha voltage, current na flow, na mwangaza lazima itawaka, na watu wataona hiyo mwangaza katika jina la Yesu. Ambia mwenzako, haijalishi wamekupinga namna gani, haijalishi wamekuzuia miaka ngapi, wakati wako umefika na ni sasa. Wacha ijulikane ya kwamba Mungu alipanga jambo katika maisha yako, katika ndoa yako, katika watoto wako. Kila walipinga sana, Mungu atawaibisha na matokeo. Greet your neighbor, mwambie God will shame your enemies na matokeo. Kila hawakutarajia wataona opposite yake. Uliza mwenzako, kama walikoseshwa amani kwa kakioski na sasa supermarket ikikuja, mwambie mwenzako supermarket ikikuja watafanya nini? Kama ulijenga kasemi, sema kasemi, wakakosa usingizi, na bungalow mansion ikikuja watafanya nini? Kama ulinunua kabaiskeli Yaani wakakosa amani. Na gari sasa ikikuja. Hehe. Ay, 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 ay. May God make you a wonder before your enemies. Before wale waliokusema mambo yako imeisha, fulani yake imeisha. Kuna mama moja alikuwa anakaa nyumba ya round ya nyasi, na anapopeana mfano huu simuoffend, maana anaweza tazama. Napeana kwa mfano mzuri. Na ilikuwa ya nyasi. Siku moja tulienda ushirika, mvua ikaanza kunyesha, tulihama nyumba, tunahama hapa inanyesha, tunahama hapa inanyesha. Siku moja akaja kanisa akaniambia, "Pastor, niombee mume wangu anijengee nyumba." Nilimwambia sioni mume akikujengea nyumba. Sasa pastor, unaongea hivyo unamaanisha? Nikamwambia nyamaza, baraka yako itatoka kwa mtoto. Wiki moja haikuisha, msichana wake akakutana na mzungu, akamuuliza, "What can I do for you?" Akauliza mama, mama akaniuliza, "Pastor, kati ya nyumba na shamba gani kwanza?" Nikamwambia mwambie shamba. Na akasema sasa nyumba itajengwa na nani? Nikamwambia nyumba itamea. Pesa ilitumwa kwa my account, nikamnunulia shamba, nikamuita kanisani, nikamwambia over title deed ndio hii. Nikaenda pale nikasema Mungu na nyumba ime hapa. Nyumba ilimea. Permanent. Ambia mwenzako permanent. Tiles chini. Mpaka wakaanza kusema Omoka anasombea mtu kweli maombi tu na nyumba ikue. Iko. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mara ameingia devil worshiper. Ndio mwenzako kuna baraka unaweza pokea mpaka watu waanze kusema umeingia devil worshipers. Ikiwa Mungu anaweza nibariki na adui, maana walio underrate ya kwamba Mungu hawezi, watageuza Kiswahili waseme huyu ni kama ameingia masheta, lakini mimi bora najua Mungu ndiye ametenda. Mwenzako Mungu anabadilisha hali. Saa ingine anatokanga barabara, watu wanaongea wanasema huyu anangojea hapo sio mwenyewe, mwenyewe ako ng'ambo na yeye ndio mwenyewe. Ushaona unakaa level nyingine, hata watu wakiangalia kimacho wanasema that's not yours, lakini ukweli ni kwamba ni yako. Wewe mwenzako nasiwe namna hiyo. God is faithful. He can do anything. Salimu mwenzako mwambie, mpendwa, usikate tamaa. Mungu wako anakuja na atafanya mambo kuwa mazuri katika jina la Yesu. Kulio uliolia, aibu uliopitia, Mungu anaenda kuiondoa katika jina la Yesu. Kuchekwa uliochekwa, masengenyo uliosengenywa. Iko siku moja mtu tulikuwa na my brother tumeenda Nyamataro. Allow me to say this. Na usikuwe offended. One drunkard man, sema mlevi, akakuja, tumeingia kwa duka tunanunua kitu. Jamaa akakuja anatoka kwa wine and spirit, kalikuwa hapo, maspirit zake zimeamka, sema spirit ikaamushwa na wine and spirit. Akakuja akasema, "Hey, mhubiri gani huyu?
Maliza tu, usiogope, ninawaambianga.
Mhubiri gani hii? Unakaa kwa nyumba ya matope, unahubiri Mungu mgani?" Ambia mwenzako nilikuwa nimeokoka, lakini siku hiyo, ambia mwenzako najisuianga sana, lakini siku hiyo nilisikia nisambazie mtu kitu, sababu ilinigusa. Sema ilinigusa. Ilifanya nini? Na ni Mungu alisaidia, sababu angeinuliwa juu, lakini alijua kimeumana hapa, lakini ya huyu ndio ilikuwa ya kwanza.
Lakini yangu iliponyoka.
Ria!
Hata sijui vile ilienda.
Jamaa akasema, hey, kumbe vitu ni serious. Alichomoka akaingia kwa wine and spirit, ria. Ambia mwenzako kama yake ilipita, mimi yangu ingepita angeisha. Ni kama alijua, alisema kama hii imepita hivi na ya askari ikiniangukia sitanimaliza. No. Nikaambia ndugu, kwa sababu Mungu akawa ananizungumzia, kwa sababu amesema nakaa nyumba ya matope, ile nyumba ya nyumbani ile nilikuwa nimeanza, nimekubariki.
Na itaisha katika jina la Yesu Kristo. Aliyesema nyumba ya matope arudi baadaye aone mahali unatoka ndani. Ambia mwenzako, wacha Mungu akusurprise katika jina la Yesu. Tumechekwa, tumechekwa. Hata wakati ununua gari unasema huyu ananunua gari na hana mahali ya kupaki, anapaki kwa wenyewe. Ambia mwenzako, priorities. Your priority is not my priority. Kuna mtu anaweza amua yeye ananunua gari kosi ina depend anafanyia nini gari. Mwingine anaweza amua yeye ajenge kwa sababu anaelewa kile nyumba itamfanyia. Mimi nilianza na gari. Ndio niambia mwenzako pastor alianzia mbele. Tena ilikuwa tata. Hiyo gari karibu iniletea hata attack, sema hata attack. Sababu niliomba Mungu nikamwambia Mungu, nibariki kagari kanaitwa kangu hata kama kanasukuma. Kalikuwa kanaitwa Nyabuororo. Hiyo gari karibu inimalize. Nirudi nikaomba Mungu nikamwambia nisamee. Nilidhani huwezi kunipa mpya. Nilimuomba mzee ya kusukumwa inadanganya na waka kisha inazima. Na hiyo ndio Mungu alinipa. Ndio mwenzako, kile unaomba ndicho Mungu atakupa. Kutoka hapo nikaomba Mungu, kumbe kama niliomba mzee ikaja, si hata mpya inaweza kuja. Tukaomba Nissan ikaja. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo Nissan nyingine ikaja. Mwisho nikasema matatu sitaki. Wacha nichukuange kagari personal kenye mimi mwenyewe na control. Nikiweka mafuta najua iko hapa, nikijua mahali nimeipaki iko hapo. Ndio mwenzako kama pastor mwenye hata kununua koti ilikuwa shida. Eti leo naweza endesha gari. Mungu huyo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Aliyechekwa hawezi jenga, leo hii niko na kwangu. Na si eti ni moja, zingine zinakuja. Ambia mwenzako kuna mahali inafika wakati ume break chain hivi, vitu vinafanyika hata wewe unajua unaota ama unaongea ukweli kweli. Inua mkono wako sema Mungu ni surprise. Ni surprise na mambo yenye ambayo sikuyatarajia. Ile nilidhani miaka yangu imeisha, nikadhani mimi nimefika mwisho. Ni surprise na unifanyie kuanzia siku ya leo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kama unaamini. Utaepukaje machinjio yao? Number 1, hide your children, life, belongings and family. Hide your children, belongings, life and family. Ficha watoto wako, ficha baraka zako, ficha maisha yako, adui zako wasiyaone. Exodus chapter 2 verse 2. Wakati Musa alizaliwa, mama aliona huyu mtoto ni mzuri, afai kufa, alimficha. No wonder walijaribu kuua Moses. Moses angeuawa kwa sababu alikuwa amefichwa. Ambia mwenzako, ficha baraka zako, ficha kile unachomiliki mbali na maadui zako, kisha wakione kishatimia, kishafanyika. Hide whatever is belonging to you. Number 2, wake up, amka, ama arise from spiritual slumber. Matthew 13:25 inasema Yesu akawaambia, wakati walikuwa wamelala, adui akaja na akapanda magugu. Wakati umelala kiroho, mpendwa, shetani anaweza panda chochote katika maisha yako, katika ndoa yako anaweza panda chochote. Wakati umefika mpendwa, uamke kutoka usingizi wa kiroho. Sheki walipomwambia amka, wacha kulala, umelala miaka mingi na itakufaidisha. Amka kuanzia siku ya leo, na Mungu akapate kukutetea katika jina la Yesu Kristo. Simama kwenye miguu yako.
Haleluya. Inua mikono yako juu. Nataka uombe, mwambie Mungu, kila machinjo niliyopelekwa, chochote kilichotumika kunipeleka kwa hiyo machinjo, Baba, kuanzia siku ya leo ninaamka kutoka usingizi. Mkono mwenzako, funga macho yako. Nataka mrudie hilo ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimekuja mbele zako, nimelisikia neno lako. Popote kilicho changu ama maisha yangu yamepelekwa kwenye machinjo, ninatangaza kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, inaachiliwa, inaachiliwa, maisha yangu inaachiliwa, afya yangu inaachiliwa, ndoa yangu inaachiliwa, watoto wanaachiliwa. Sasa, toka sasa, mapepo toka, laana toka, mfumo wa kiakili, out, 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 out. Tangaza kufunguliwa, kuchanganyikiwa ishe. Be whole, be restored in Jesus' name. Vitu iliwahi lalia za watu, nyoka ikufe na hizo vitu zifunguliwe. Sema kila nyoka iliyolalia kilicho changu, fire, fire, fire. Sema kila nyoka, fire, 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 fire. Naamrisha kuanzia leo, hiyo nyoka inapokufa na mambo yako naisha, pesa yake ifunguliwe, hiyo tumbo umemsukumia ya kwamba